Salamu alaikum ni salamu takatifu kabisa kuliko nyingine yoyote umewahi kuisikia. Tulikuwa na kipindi fulani juzi kizuri sana kule Morogoro, na tukawa tunaongea haya, tukasema kwamba mtu anaposema salamu alaikum ameongea lugha tu ya Kiarabu, lakini alichoongea amemaanisha amani iwe kwenu. Hiyo ni salamu ambayo alikuwa anaitumia Bwana wetu Yesu Kristo popote alipokuwa anaingia. Salamu yake ya kwanza ilikuwa amani iwe kwenu. Sasa yeye alikuwa anaongea lugha gani? Nani anajua? Alikuwa anaongea Kiyahudi. Nani anajua Kiyahudi amani iwe kwenu alikuwa anasemaje? Ha? Kuna mtu anajua Kiyahudi humu ndani? Hakuna. Lakini wote tunajua Kiswahili. Lakini kilugha, Yohana unajua Kigogo. Amani iwe kwenu Kigogo maana yake unasemaje?
Wenze wina nyemo.
Wenzewi na yemo. Empeleka maiki pale nyuma pale kwenye ile kona kule. Tuongee kile cha kwetu kule. Cha kugenchana. Hem, tuambie chacha kile cha nyumbani kwetu kule. Tuwaga tunasema amani iwe kwenu tunasemaje?
Amani n'umulembe.
Unasikia hizo? Nani anaweza kuongea kilugha chake? Wewe ongea Kisingida pale, mpelekee yule aongee sijui Kiarusha sijui kiwapi sijui. Kimburu sijui. Hebu sema wewe amani iwe kwenu. Jui huyu amekula amezaliwa hapa nani Ocean Road. Hawezi kujua. Nini nasema? Nini nasema? Huyu kaongea inavyosikika inasikika tofauti, yule kaongea inavyosikika inasikika tofauti, na mwingine ataongea na mwingine ataongea na mwingine ataongea, lakini ina maana moja tu. Amani iwe kwenu. Amina. Lakini unaweza kuamua ukasema kwamba alivyosema huyu Kigogo haifai. Mtu mmoja tu akaanzisha tu akasema hiyo haifai. Alafu akamwambia na mwingine, unajua kuongea Kigogo vile haifai. Alafu yule naye akamwambia mwingine, unajua ukiongea hivyo haifai. Alafu ikasambaa ikawa ndivyo hivyo. Unajua? Ndio kilichotokea. Yaani kuna mtu tu alianzisha tu asalamu alaykum haifai. Kwa nini anasema hiyo lugha ya Uislamu? Nani alikwambia? Lugha ya Kiarabu sio ya Kiislamu. Amina. Sasa leo nina nia moja kubwa na naomba Mungu, kila mmoja aombe Mungu, kwa sababu nataka tuanze kufikiri, tuanze kutembea kwenye ndoto ambazo tunaamini zinaweza kuwa. Freedom. Wewe dini gani?
Mkatoliki.
Mkatoliki. Wewe Salum dini gani?
Muislamu.
Nyie mfanye kazi wote? Mnafanya pamoja?
Ndiyo.
Mnapendana kabisa. Kabisa kabisa. Huoni kwamba ni shida kwamba kuna watu wanafanya kazi pamoja, idara moja, tena wanalalaga pamoja wakati mwingine? Kuna mahala hawa wakifika wanaanza kutengana. Yaani wapendane watakavyopendana, lakini kuna mahala hawa watafika na upendo wao walionao na urafiki wao walionao, wataanza kutengana. Ninaamini kabisa kwa roho yangu na kwa moyo wangu wote kwamba watu wote chini ya jua wameumbwa na Mungu mmoja. Wangapi wanaamini hicho? Okay. Hicho nakiamini na kwa moyo wangu wote. Sasa kwa kuamini hivyo, huwaga napata shida sana kuona watu walioumbwa na Mungu mmoja wanaotakiwa kuabudu Mungu mmoja wana magomvi, wana matenganifu yasiyo na kichwa wala mguu kuhusu Mungu huyo huyo mmoja. Nitasoma kwenye, leo tunasoma kwenye Luka. Wote wenye Bible fungua kwenye Luka 1. Alafu wale wenye Quran tunasoma Surat Maryam 19. Nasoma Luka 1 Kwenye Bible. Nasoma Surat Maryam kwenye Quran takatifu. Nianze kusoma Bible kwa sababu tumeizoea. Nani Yohana, nisomee Luka 1:1. Anza 1:5. Story itakuwa ndefu sana huko.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
Mkewe alikuwa wa uzao wa Haruni. Hello. Endelea.
Jina lake Elisabeti.
Elizabeth.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa,
Nao walikuwa hawana mtoto. Endelea.
na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya kuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyoandikwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukuza uvumba.
Kufanya maombi.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukuza uvumba.
Amen. Endelea.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Umefika ngapi?
11 naenda 12.
11. Sasa tulia hapo kwenye 11, weka full stop. Mimi naanza kusoma Surat Maryam 19:1. Nikisema Surat Maryam, wengine wanapenda kusema Qurani 19. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Mungu ni karimu, mwongozi mzima, mzima wa milele, mkuu mkweli. Ukumbusho wa rehema ya Mola wako kwa mtumishi wake Zakaria. Hello. Zamani, nasoma Luka 1:5. Zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mkuu jina lake Zakaria. Nasoma Qurani 19. Nasoma Qurani 19:3. Ukumbusho wa rehema za Mola wake kwa mtumishi wake Zakaria alipomwita Mola wake kwa mwito wa siri, akasema, Mola wangu, bila shaka mfupa wangu umekuwa dhaifu na kichwa kinang'aa kwa mvi, wala sikuwa mwenye bahati mbaya, Mola wangu, kwa kukuomba. Na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu, na mke wangu ni tasa, basi unipe mrithi kutoka kwako. Kwenye Luka amesema mke wake alikuwa nani? Tasa. Kwenye Surati 19 kuhani mkuu Zakaria mke wake alikuwa nani? Hivi ni vitabu viwili na visoma. Nataka nitie chachu leo. 7. Atakayenirithi na kuwarithi watu wa Yakubu, na ukamfanye Mola wangu aridhishaye. Ewe Zakaria, Mwenyezi Mungu anasema sasa, ewe Zakaria, hakika tunakupa habari njema ya mtoto. Hello? Hakika tunakupa habari njema ya mtoto, jina lake Yahaya. Hatujafanya kabla aliye sawa naye. Hello. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Mungu anaongea na Zakaria, kuhani mkuu wa Wayahudi. Imeandikwa kwenye Qurani. Mungu anaongea na Zakaria, kuhani mkuu wa Wayahudi, imeandikwa kwenye Biblia. Huku ameshafika anasema tutakupa mtoto jina lake ataitwa Yahaya. Na katika watoto wote tuliowafanya tangu dunia ianze, hatujawahi kufanya mtu kama yeye. Hivi kitu kama hicho mmeshawahi kukutana nacho kwenye Bible?
Mungu anasema kwenye Bible, anasema sijawahi kufanya mtu kama Yahaya. Umewahi kutana nacho? Ha? Umewahi kutana nacho? Labda tuendelee hapo tusome tuone na yeye alipewa mtoto anaitwa nani? Zakaria 19, naendelea 11.
12. Zakaria alipomwona alifadhaika.
Alipomwona malaika,
Hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope. Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana.
Hello. Huku amesema utamuita Yahaya. Huku anasema huku utamuita Yohana. Lakini ni nini hapo?
Lugha.
Lugha. Bibi, nikisoma Qurani ya Kiingereza inasema you shall call him John.
Amen.
Lugha ndio inatuchanganya, sio kitu kingine. Lugha ndio inatuchanganya. Lugha ndio inatuchanganya. Hapo nilikuwa nasoma 19. Nimesoma 19 ngapi hapa? Nasema utamuita yeye 8. Sasa sikiliza hapa nasoma ya Kiingereza 19:8. Nitasoma kuanzia 7. O Zakaria, we give you good news. A boy whose name shall be John. Kwenye mabano Yahaya. Sasa tunagombana nini? Tunagombana nini? Kwa nini tunagombana? Unafika mahala unasema mimi nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. Unajitenga na ndugu yako kwa sababu ya dini. Dini. Aibu hii. Nasoma tena. Ewe Zakaria, hakika tunakupa habari njema ya mtoto, jina lake Yahaya. Hatujafanya kabla ya aliye sawa naye. Hebu soma Mathayo 11. Alafu turudi hapo. Uone kitu fulani alisema Yesu kuhusu Yahaya. Mathayo 11 mstari wa 11, soma Yohana.
Amin nawaambieni.
Haya maneno anasema Yesu. Hello?
Amen.
Sema.
Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Hapo hapo. Kwenye Qurani Mungu anamwambia Zakaria, anamwambia Zakaria, malaika anamwambia Zakaria, anamwambia Mungu amenituma nikuambie habari njema, utapata mtoto na mtoto huyo ataitwa Yahaya. Na hakika Mungu tangu aanze kuumba hajawahi kuumba mtu mkuu kama huyo. Kwenye Biblia huko anasema Zakaria, Mungu amesikia maombi yako, mke wako tasa atazaa mtoto, naye huyo mtoto utamuita Yohana. Akuongea habari ya ukuu wake wala ni huko mbele, lakini anaongelea hapo, akuongelea ukuu wala nini. Lakini Yesu kwenye Mathayo 11:11 anasema amini amini nawaambia, haijawahi kuondokea mtu katika wazaliwa wa wanawake chini ya jua ambaye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Hakuna, hajawahi kutokea. He is the greatest. Yahaya. Kwa hiyo mtu akisikiaga neno, kwa hiyo anataka kuoa nani? Yahaya. Ah, wewe umepotea. Amepotea kwa nini? Kwa sababu anataka kuolewa na Yahaya. Unataka usikie John. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga, ni jina lile lile John na Yahaya na Yohana ni jina moja. Lakini sasa dini ile inatubana mpaka inatupeleka sisi wenyewe tunaamini kwamba kweli sisi ni watu tofauti. Endelea kusoma. Tulikuwa tunasoma Luka.
Okay.
Huyo Mathayo nilikuwa kwenye reference.
Okay.
Tulikuwa kwenye Luka. Hatujatoka kwenye Luka. Leo tunacheza na Luka tu.
Okay.
Haiwezekani, hii kitu lazima ifike mahali stop.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Kuzaliwa Yahaya. Yohana sasa.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Too much.
Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake.
Hata kunywa ndio. Hello. Hebu achia hapo. Uko ngapi wewe?
15.
15. Ngoja nami niendelee kidogo. Mstari wa 9. Akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mke wangu ni tasa na mimi nimekwisha fika uzee wa kupita kiasi? Mstari wa 10. Akasema, ni kwa hivyo amesema Mola wako, haya ni rahisi kwangu, na kwa yakini nilikuumba zamani nawe hukuwa chochote. Akasema, Mola wangu unifanyie ishara. Hello. Nani anasema haya maneno? Zakaria anamwambia Mungu, anamwambia unifanyie ishara. Akasema, ishara yako ni kuwa hutasema na watu kwa siku 3 kamili. Hii ni Qurani inasema siku 3 kamili, lakini Biblia inasemaje? Soma.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Okay, ninaendelea 16. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe.
Halo, hapa amesemaje kwenye Qurani? Amesema na yeye ni nani? Ni mzee. Akasema mstari 9, akasema Mola wangu, nitapataje mtoto hali mke wangu ni tasa na mimi nimekwisha fikia uzee wa kiasi, kupita kiasi? Endelea.
Okay. Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi si Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu.
Hello. Hello. Hello.
Amen.
Huku amesema utakuwa bubu. Huku ametumia neno kimya. Sawa? Kuwa hutasema na watu kwa siku 3. Kule amesema utakuwa bubu, maana yake hutasema na watu. Si ndio? Endelea.
Utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Amen. Naendelea bado kusisitiza, hizi zote ni reference tunasoma kwamba sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Tutafute ukweli, tuache kusikia. Sisi ni kizazi cha dijitali. Kizazi cha dijitali hatuwezi kuburuzwa na maneno ya analog yaliyotoka huko nyuma. Lazima tuwe kidijitali, tuseme no. Tunataka tujue ukweli. Ukweli unapatikana kwenye kuchimba, kwenye kusoma. Ukweli haupatikani kwa kuamini visivyokuwepo. Sisi ni wamoja, we are one. Sasa tutafute umoja wetu. Angalia usipigwe bao ukalala. Sababu hapa ibilisi anaona hapa ninaanza kuwatoa, ngoja niwapige usingizi. Sikubali. Mimi naendelea kusoma. Basi mstari wa 12. Akawatokea watu wake kutoka miharabuni na wakaashiria ya kwamba mtukuzeni Mungu asubuhi na jioni. Ewe Yahaya. Sasa kwenye 19 Qur'ani amehama moja kwa moja Yahaya, anaanza kumuongelea Yahaya, anamuelezea Yahaya. Anasema, e Yahaya, shika kitabu kwa nguvu na tukampa hekima angali mtoto na huruma kutoka kwetu na utakaso. Alo, Yahaya huyo amepewa. Anasema na huruma kutoka kwetu na utakaso, naye alikuwa mtawa. Wangapi wanamjua mke wa Yohana Mbatizaji? Yupo? Hana mke. Kwa hiyo anasema yeye atakuwa mtawa. Kwa hiyo alikuwa mtawa kweli, si ndio? Yeye naye atakuwa mtawa na mwema kwa wazazi wake, wala hakuwa jeuri asi.
Na amani iko juu yake siku aliyozaliwa na siku atakayofariki na siku atakayofufuliwa hai. Na umtaje Mariam. Sasa anapokuja kwenye mbili anasema na umtaje Mariam kitabuni. Hello? Na umtaje Mariam kitabuni alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki na akaweka pazia kujikinga nao, kisha tukampelekea malaika wetu aliyejimithilisha kwake kama mtu kamili. Mariam akasema, hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehema, aniepushe nawe ikiwa ametakasika. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Hello? Haya maneno nasema malaika anamwambia nani? Mariam gani? Mtaje vizuri, wengine wanajuaga kuna jina lingine la sehemu pale. Bikira Maria. Malaika anamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Sisomi Biblia, nasoma Qurani 19, jina maarufu Surat Mariam, ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote, wala mimi si asherati? Hayo maneno ya kusema kwenye Bible huko. Guys, tusome. Tusome. Sikiliza, sikiliza. Malaika akasema, ni kama hivyo Mola wako amesema, haya ni rahisi kwangu, na ili tumfanye ishara kwa mwanadamu na rehema itokayo kwetu, na ni jambo limekwisha hukumiwa. Limesha hukumiwa manake nini? Limeshafanywa. Amen. Basi akabeba mimba na akaondoka naye mpaka mahali pambali. Kisha uchungu ukampelekea, kuna hadithi ndefu inaenda inaenda inaisha. Basi nani 28 anasema, kisha akamleta kwa jamaa zake, akimpeleka wakasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu kigeni. Ewe dada wa Harun. Hello? Tulisoma huku. Amen. Ewe dada wa Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa asherati. Ndipo akaashiria kwake, wakasema, tuzungumzeje na aliyekuwa mtoto wa kitandani? Yaani Qurani hii imeweka kwamba Yesu akiwa mdogo kabisa alizungumza. Akasema mtoto sasa, mimi ni mtumishi wa Mungu, Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Hello? Na amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Na amenihusia sala na zaka maadam na ningali hai, na kunifanyia mema na kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jehuri mwenye bahati mbaya. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndio Isa bin Mariam. Hello? Huyu ndio Isa bin Mariam, ndio kauli ya haki ambayo wanaifanyia shaka.